Call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother right here, half brain, mtu wa Mungu hapa. Bana, tupo kwenye msimu wa Royal Tour na tupo katika shule ya Ndwika Girls. Bana, nimefika hapa kuna surprise kubwa sana. Kuna watu wana talanta. Nikizungumza talanta nazungumzia vipaji mzee. Na niko nao madada fulani hivi kwa sababu tushaambia kwamba shule ni ya girls, shule ya wasichana ambao wana vipaji vyao. Mimi sitaki niwatambulishe, wenyewe watajitambulisha, lakini usisahau kipindi kimedhaminiwa na Nyasbo. Ni Nyasbo 5G Barbershop ndio wanatengeneza Outlook pale mjini mkabala na kwa Chidi pale ukifika Masasi mjini pale mitaa Masasi mbovu. Bana, nianze na sister, mambo vipi?
Poa.
Nani anaitwa?
Veronica Bryson.
Veronica Bryson. Sauti iko chini sana hivi unaimba?
Naimba.
Umetoka mazoezi, mbona kama unatoka kupasha koo imekauka?
Hamna, kawaida umauma tu baridi.
Au unaumwa? Basi poa. Lakini pia niko na dada yangu pia naye atajitambulisha kwa upande wake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Nani unaitwa?
Naitwa Janet Mpapai.
Janet Mpapai. Bana, sio yule daktari yule. Bana, na wewe unaimba au una kipaji gani? Jitambulishe mwenyewe.
Mimi pia naimba.
Unaimba gospel, maana ulivolivyo kama gospel hivi.
Naimba nyimbo za gospel.
Nataka namuona Christina Shusho kwa mbali anatokea tokea hivi, au sio? Make your dream survival, right?
Yes.
Bana, pia niko na mdada mwingine pia atajitambulisha kwa majina naye kama hivyo ataji address ni ana kipaji gani. Vipi sister?
Poa.
Nani unaitwa?
Naitwa Nasla Iligo.
Nasla Iligo. Iligo ile ya haramu ama ile isiyokuwa halali?
Sio kwa halali.
Ndio hiyo ya kwako.
Yeah.
Una kipaji gani?
Sipendi, yani sipendi waniite Iligo, napenda ni Ligo.
Ligo. Okay. Una kipaji gani dadangu?
Mimi napenda naimba.
Unaimba?
Yeah.
Ulivyo kama mchekeshaji fulani hivi.
Yeah.
Unaweza pia?
Kesha naweza.
Bwana dada anatuchekesha baadaye. Kwa hiyo tengeneza matumbo fresh. Najua wengi wapo ambao wamefunga, wengine wameshafungua, lakini get ready, dada anataka kutuchekesha huyo. Sister, mambo vipi pia upande wa pili hapo?
Safi.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Zaria Yasin.
Zalia. Masasi Girls kuna Zefania, hawa kina Zedi hawa wana jambo lao 2022. Wewe twende twende tu mpaka kieleweke. Na nipo hapa ndani na mmoja badala ya mwingine kwa ajili ya kufanya naye show. Na usahau kipindi kimedhaminiwa na Nyasbo 5G Baba Shop. Kome Sova, Sova is my name. La mtaa na mmoja badala ya mwingine ataonyesha kile kitu ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Bana sister, mimi nikuachie kipaza kwanza. Utashika kipaza, unakunja si sura, si utafanyaje mwenyewe utanengua kipaza hichi hapa, onyesha kile kitu ambacho unacho ili watu waweze kushuhudia mautamu au matalanta ambayo huko umejaliwa.
Mimi nitaimba.
Okay. Ukihitaji kusimama pia uko free kwa sababu ukumbi ni wa kwetu.
Nitasimama.
Utasimama eti na nafahamu kwa ajili ya
Nitaimba nyimbo ya Mario Mi Amor. Kuna mwingine wa kumsifia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine wa kumuona kwenye macho yangu. Nibebe, nibebe, hani nishushe mabani, nigege, nigege, mi kwako tabani. Mi amor, nikuite jina gani baby? Han, bu, mon amor. Mi amor, nikuite jina gani la zizi mabu ba mon amor, amon amor. Vile unavonipa never seen before, unavonifa never seen before, mi mwingine wa nini? Oh la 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 la, never seen before, tuwe wote mpaka kifo, manunga embe wa nini? Oh la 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 la, kwenye joto ni pepe, kwa baridi ni kumbate, kwenye mvua ni kinge, uwe mwamvuli, ni bebe ni bebe, hani nishushe mabani, nigege nigege, mikwako tabani.
yeah.
Ah, mi amor.
Niamo bana, dadangu umetisha sana kizazi. Na labda nikuulize kitu kimoja. Hii nyimbo ushaifanyia mazoezi au ushaisikiza mara moja ikakaa kichwani mwako?
Si unajua tupo shule afu imetoka tupo shule tunaisikiliza sikiliza tuko.
Naibia ibia. Au kuna sehemu unaenda kuchekigi chekigi japo one time?
Hamna, very strict.
Hamna. Mazoezi unafanya wapi? Maana nimeona sauti ni sauti ya lead kabisa, sio ile ya ujanja ujanja.
Tunafanyaga kanisani hivyo.
Okay.
Ni sherehe zikitokea kawaida.
Bwana, asante sana. Hebu waage, unaitwa nani vile?
Veronica Bryson.
Anaitwa Veronica Bryson, tulikuwa naye kwenye bango la mtaa. Acha tuendelee na bidada wengine ambao nao wako be blessed bana. Na mic sasa hivi naipeleka kwa dada yangu Janet kama alivyojitambulisha hapo awali, naye atuonyeshe kile kitu ambacho pia naye kabarikiwa. Bana, hii ni bango la mtaa na Masasi One Online TV. Lengo letu ni kuonyesha vile vitu ambavyo watu wanavyo. Tunachimbua popote pale walipo. That's why tumefika Ndwika Girls. Dada, kipaza hichi hapa hichi.
Asante, nitaimba nyimbo ya kuabudu.
Okay.
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Bana, na dadangu alivyosikiliza Janet, yeye alikuwa anaonyesha kile kitu kwamba yeye anaimba nyimbo za uabudu, na mwanzo alipojitambulisha anaonyesha yeye anaimba kabisa gospel na ni real kabisa gospel. Si tunafahamu watu wa Mungu si watu tunawaelewaga watu wa Mungu wenzetu. Bana, acha nitoke hapa niende kwa dadangu pia hapo upande wa pili. Sister ambaye ana talanta, anaimba lakini anaweza pia kuchekesha. Bana sister, kabla ya kuanza kuimba nataka utuchekeshe kidogo ili tufanye mazoezi eti. Eti kipaza hichi hapa, karibu sana, na hii ni Masasi One Online TV.
Yeah. Yeah, mimi ni Muislamu but napenda gospel.
Okay? You can proceed.
Nitaimba nyimbo ya Angel Benard. Ni rahisi Kenya kujana lawama tele, pale mambo yanapoonekana yaendi, ni ajabu sana na moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka, yajapokuwa Mungu anaketi kati yetu, kina muda naomba kwa kuwa Mungu anaketi kati yetu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, Japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuona jambo, yalibadilika mambo, ikawa yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, oh. Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe shuhuda zako wakati wa magumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Wow.
E Mungu nisaidie.
Bwana Mungu atakusaidia sana dada. Mungu atakusaidia sana, na ukweli yeye ni Muislamu kama mimi, lakini ana uwezo wa kuimba huo wimbo. Hata mwenyewe pia anaweza kuimba, sema hiyo sauti ya kuimbia sasa. Ndio kipengele. Lakini sisi unasema unachekesha eti.
Yeah.
Labda kidogo tu japo watu waone kile kitu ambacho pia na wewe umebarikiwa, kwa sababu kuna watu wanafanya hivi lakini wanaweza wasifanye kama vile ambavyo unafanya, ukawa unafanya sana. Wenyewe watoto wa mjini wanasema unyama ukawa mwingi kwa upande wako. Hebu nikupe mic ama utachekesha nini? Kipaza hichi hapa, hebu tuchekeshe kidogo. Nataka mpaka mwalimu pale acheke.
Okay. Mimi hapa shuleni katika vitu ambavyo navichukia, cha kwanza nachukia fimbo. Mimi hata ningepewa scholarship sasa hivi nakwambia nenda Uingereza, Kwa sababu ya fimbo naweza nikaacha tu kabisa hivi. Na kingine kifo labda hata kwenye ndoa kifo kama huyo mwanaume ananipenda lakini ananichapa naweza nikaacha kabisa shule.
Bana, mpaka ticha kakimbia, uone shughuli sio ya kitoto. Bana, asante sana dada yangu, na endelea hicho kitu ulichokuwa nacho kishikilie. Mimi naamini ipo siku utafikia malengo ama utafika hatua ambayo utasema da, zile ndoto zangu zile nilizokuwa naziota zipo hapa. Ndio maana tunasemaga sana make your dream survive. Yaani usizifanye tu ndoto zilale kama unavyolala usingizi, wewe pia zifanye ndoto zako ziishi. Pambana kwa kile kitu ambacho unacho, na imani one day utafika sehemu ambayo unaifikiria. Asante sana.
Asante.
Okay, lakini pia tuko na sister upande wa kulia kwangu mbeleni. Sister Mike nitampa, atajitambulisha, alishajitambulisha awali. Basi naomba tu aonyeshe kile kitu ambacho yuko kabarikiwa dadangu. Pia kipaza hichi hapa, wasani wa kwako, onyesha unyama ule mwingi. Unyama sana.
Okay, nitaimba nyimbo ya Zuchu ana. Hunywi maji akapita, minkiguna ushafika, jina gani hujanita baby, shauri utaki kabisa, eti uniache na visa ya Firauni na Musa baby, nikilala naota kama unaniita, nafunga macho navuta shuka, naona napumbazika, unishika hapo ndipo hapo nafarijika. Mambo yako mahaba yako ndo maana natununuka we wana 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 wana, pale tulipokutana macho yakatizamana, mikono tukapeana, wana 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 wana, pale tulipokutana namba kubadilishana, na sikukubaliana.
Wewe.
Penzi kidondani uvia, wahenga walisema maradhi yaza siwe na dawa kwa penzi yakapona. Rabbi amenipa nusura jeuri sina tena, ndo kiganzi umenimaliza hasira sivumi wakisema, nidekeze niliwaze washushuke wanyamaze, nikinuna nibembeze usini
Haya, kipaza hichi hapa tena kwa mara nyingine nakupa ofa. Sasa hapa nataka pia upige kopi sauti ya Nandy. Nimesikia kopi sauti ya Zuchu. Nipige kopi sauti ya Nandy.
penzi ya moyoni mwangu joto baridi hayapiti kwenye hali kaidi, ndo maana acha mtori nikupe nyama, nikupe nyama na kuniumizaga wala misizimi, we nipende nidekeze maidi, ndo maana oh my, oh no, ukinigusa na feel shy, wote mna mizuka ya mapenzi haya, oh nawe haya haya haya, oh tena usijaribu mimi nitadai kunichezea kuniacha hiyo kitu mbaya. Oh now haya haya haya, see I got all my eyes on you, and I wanna put my hands on you. Me I can't do anything for you, but I can do anything for you.
Shakupa wewe namba. Bana, mimi niseme tu ukweli, ngoma akija kusikia Joeboy pale Nigeria, au sio? Na maana atatembelea Masasi One Online TV, akishaisikia Joeboy atatamani airudie tena. So kizazi sana kwako bidada kwa hicho kitu ambacho unacho. Bado tuko Ndwika, kipindi kimedhaminiwa na Nyasbo 5G Barber Shop kwa ajili ya outlook. Kama unahitaji kupendeza, kufanya scrub, kama una sura ngumu kama ya kwangu, nenda Nyasbo 5G Barber Shop, unatoka mzuri hadi ukiingia mtaani ndio baby face. Bado tuko Ndwika na watu wana talanta bana. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Penila France.
Penila Francis au Francis?
Penila France.
Ah, sio Francis, ni Francis.
Yeah, France.
Hapana, kizazi sana. Anaitwa Penila udada. Jina lake fulani unique hivi. Mimi ndo kwanza nasikia. Kabila gani?
Mchaga.
Utakapata wapi sasa? Sasa nikwambie kitu kimoja. Una kipaji gani dadangu?
Mimi mwandishi wa habari.
Wewe, mimi nakuachia kipaza.
Kwanza kwa sababu umekuja shuleni kwetu basi nitataka kwanza kuitangaza shule yetu.
Okay.
Sawa, basi nitaitangaza shule yetu kwanza ili mjue. Mama lao.
Ndwika Girls High School. Ndwika Girls High School na kutangaza nafasi za masomo kwa kidato cha 5 na 6. Ila hii sasa ni kwa wasichana tu, wavulana mpambane na hali zenu bwana. Shule ipo moto kwenye michepuo ifuatayo: HKL, HGL pamoja na CBG. Na kubwa lao sasa, shule ipo karibu na kivutio kikubwa cha watalii cha Jiwe Ndwika. Una kwa mawapi, mlete mwanao dada au mdogo, mwambie shule ni Ndwika na Ndwika ni shule pekee. Kwa maelezo zaidi basi unaweza ukatupata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Ndwika Secondary School, lakini pia unaweza ukatupata kupitia namba 070 0744 42 41 wa Masasi One Online TV. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi leo tupo Ndwika Girls High School kwenda kuwatafuta wanafunzi kutuonyesha talanta zako. Ni mimi mtangazaji wako Pinky France. Mpendwa mtazamaji, kwenye talanta yetu ya siku ya leo namleta kwenu Zari Khan on the stage.
Asante. Nitaimba nyimbo ya Kusa ambayo nimebadilisha kwa ajili ya shule yangu pendwa, Ndwika Girls. Mami na utavuna wani utavuna tu, yani 6 nzima tukupi 0 wala hizo 4. Si uwezo tuna ikizidi sana takupa A. Kwa masomo yote unataka wani utasoma mo. Si uvivu tuna natamani tupate wani Ndwika ipae. Tufaulu na hizo wani watu shangae. Natamani tupewe mbawa Ndwika tupae. Tufike vyuoni wote wote. Ayago 6 ringa kija vyo mama si tutasoma. Iwe UDOM ama Mzumbe kirudi na SUA tutasoma. Ayago 6 ringa kija vyo mama si tutasoma. Iwe UDSM hata Mzumbe kirudi sauti tutasoma. Oh, I wish leo tucheze mpaka tubebwe. I wish nimwone pesa mbili akiluka debe. I wish niwaite form 6 waimbe jeje. I wish our result, our result. Ona nova na furaha, furaha na raha. Wenye chuki watazirara, zatafuba atakosa raha. Ndwika love you more, popote unapokwenda na sisi tumo, nazo wani zibaki umo umo. Tukiondoka we 6 mwache kitete, abaambie wache mapepe. 6 ipite, siku zikiisha nasi tusepe. Ayago 6 ringa kija vyo mama si tutasoma. Iwe UDSM hata Mzumbe kirudi na SUA tutasoma. Ayago 6 ringa kija vyo mama si tutasoma. Iwe UDOM hata Mzumbe kirudi sauti tutasoma. Oh, I wish leo tucheze mpaka tubebwe. I wish ni wane form 6 wakiluka debe. I wish niwaite mami na aimbe jeje. I wish our results, our results.
Wa Masasi One Online TV, bado tunaendelea na talanta zetu na sasa tunamleta on the stage Lucy Sanga.
Ndugu mtazamaji, ninapenda sana kuwapa pongezi kubwa kwa kuangalia televisheni yetu ya Masasi Online 1 TV. Hapa tupo Ndwika Girls Secondary School. Karibu sana uone vipaji vingi na vya ajabu vya wanafunzi mbalimbali. Kwanza napenda kuonesha vitu mbalimbali. Tunaona hapa wanafunzi wamependeza, lakini leo tunakuja na tupo na kwenye kamera yetu tupo na kamera shooter yetu mzuri sana. Tunamkaribisha maana tunampenda sana, ni kijana mmoja hivi mzuri sana, mtanashati, anapendeza kinamna yake. Bwana, usikose. Hii ni namna nyingine tena, tupo katika hapa Masasi Television, Masasi Online 1 TV. Si ya kukosa hii baba. Hebu tafuta popote pale ulipo, kwenye simu yako, kwenye mtandao wako utaiona. Tunapatikana, tunakuza vipaji sehemu mbalimbali. Tunakuappreciate sana, tunakupenda. Piga kelele kwa Masasi yake.
Mpendwa mtazamaji wa Masasi One Online TV, now on the stage is Ellen White.
A small boat on the ocean with an big wave. It's motion to like a single word can make my heart open, and I'm the only have a much.
But we can make an explosion. And all those songs that I didn't sing, a wrecking bar inside my brain. I was brimmed and alone to now. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Now take back my life, sir. Now prove them all I stole. Thank you.
Mpendwa mtazamaji wa Masasi One Online TV, tuko na msanii maarufu sana anaitwa Fina the Boss Lady. Ni msanii ambaye ana talent zake za ajabu. Hebu kaa umsikilize, karibu.
Fungua kitabu cha story ya maisha yangu, ila ukiyakuta usiyasimulie. Picha inaanza na mamangu, hata sura sijui tangu nzaliwe. Maisha yangu yenyewe doro, mbele sioni giza totoro. Chumbani kwangu sina godoro, majirani yananiona koro. Chozi la mnyonge linadondoka, moyoni mi mnyonge, kila time naanguka. Unadhani ni lini ataisha? Unadhani ni lini nitasahau maisha nayopitia magumu yananielemea? Unadhani ni lini nitacheka? Hivi unadhani na mimi nitajivunia majumba magari pia nisiwe tunavisikia? Kutafuta kwangu kwa jasho, ila cha ajabu sipati. Wenzangu wanakula mapocho, ila mimi nashindia chapati. Wanasema pale pale ndo mwendo, haraka haraka ina baraka, ila mimi naona yote ni uongo. Maana nikinyata naanguka, chozi la mnyonge. Asante.
Bwana, umetisha kinoma noma. Yani una style moja ambayo amazing sana. Naona sasa hivi kama kuna msanii anaitwa Lord Music ana hiyo style. I say nimeipenda sana. Lakini ninakupa matumaini kwamba siku zako zipo karibu na wewe utaona chozi lolote. Bwana, ulikuwa na mimi Lucy Sanga katika Masasi One Online TV. Karibu tena kwa kipindi kingine tena. Asante, shout.
Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, hii hapa ni kipindi chako pendwa kabisa kutoka hapa katika chaneli yako pendwa wa Masasi One Online TV. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, ninakuleta kwako msanii mkubwa wa kimataifa. Anakwenda kwa jina la Waculture, Waculture on the stage. Welcome.
Okay, let me start. Naitwa Wa Culture toka mbuga ya Udizi, mtakwimu hapa, mtoto wa mama. Wavimbe wanune kitatokea nini? Uliomba mke nikatokea mimi. Hola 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 litokea lini? Eti nipende juu wakati imetokea chini. Hi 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 baby, vile safa love cut and share, vile safa love cut and share. Unamgua mtoto rafu vaipere, mtoto wa mama, utoto straight matandu, unajua uongo tonight, mtoka useni usikupitisha ukiona kobe juu ya mti kapandishwa, usafiri na nituliza na nipajero, takamuli na nituliza na katorero, hero imekuwa noma tu, nitalio kiniacha kwa ngoma tu, wamekale majungu mingo kale wewe ili kale lungu wa karepi watambe nini ambacho sijasikia, eti ndakasome gazeti kwa nakimbia, nikiona gari naona mapendo mama, ukiona mbele tunaona marengo sana, nikiona usona nimeona kwamba akishiba kwa tongo atashiba kwa kuramba.
Tisha sana, tisha Culture.
Yes.
Una kipaji cha aina yako kabisa.
Yeah.
Hongera sana.
Shukran.
Unatamani kuja kuwa kama nani?
Mi napenda design and graphics.
Wow, safi sana.
Yes.
Unaweza na naamini kwamba unaweza kufanya kitu kikubwa sana katika dunia.
Naweza.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, narudisha matangazo yao moja kwa moja studio, waendelee.
Kutokea studio, au sio? Kama alivyotutambulisha dada yetu hapo ambaye alikuwa na host show kwa session hii ya mwisho. Call me Sova, Sova is my name. This is Bango la Mtaa. Nyuma kamera yuko Toto Badi, mtu wa Mungu kabisa, anaitwa Moka Juna, lakini director Kambona pembeni yetu. So endelea kutazama Masasi One Online TV. Kipindi kimedhaminiwa na Nyasbo 5G Barber Shop. Tumelishikilia bango la mtaa. Hala.
Ndwiga Girls High Schools, we watching Masasi One Online TV. Hola, love you.
Asanteni.